Mashabiki wanasubiri kwa hamu mtanange wa mzunguko wa pili kati ya Lipuli na Yanga unaotarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi ya Februari 3 katika uwanja wa kumbukumbu ya Samora. Lipuli kupitia kocha wake Suleiman Matola amezungumzia matarajio ya timu yake kuibuka na ushindi.
Unajua katika mpira kupata matokeo ambayo yanakuwa leo na unafungwa umedraw ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Kwa hiyo mimi nafikiri sio dhaifu, kwa sababu Yanga walimchukulia dhaifu hata kwenye mechi na Azam, kwa sababu ukiangalia mechi ya Yanga na Azam kila mtu alimpa Azam 90% ya kushinda, lakini mwisho wa siku Yanga akashinda. Lakini usifikirie Yanga alivyokwenda kucheza na kombe la nani ndivyo atakavyokuja kucheza na Lipuli, kwa sababu ukichukulia Yanga anavyochukulia Lipuli tofauti anavyochukulia na timu ambayo kacheza nayo juzi katika kombe la Azam EF. Ukichukulia mechi ya kwanza Simba na Lipuli, Yanga na Lipuli ilikuwa ni mechi ngumu sana. Tuliweza kuwasumbua sana uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo Yanga atakapokuja kucheza katika game ya kesho, hatakuja kama anakuja kucheza na timu ambayo yeye anaidharau, atakuja kucheza na timu ambayo kwa anaona ni timu ngumu. Na ndio maana anakuja ugumu wa mechi hiyo. Mimi na imani kabisa mechi ya kesho itakuwa ni ngumu, sio mechi ambayo utamdharau Yanga eti ni dhaifu, hapana. Sisi kama Lipuli bado tunawaheshimu Yanga, ni timu kubwa, tunaheshimu ni mabingwa, ni wachezaji ambao wana wachezaji professional, wana watu ambao wanaweza kamua lolote kwenye mechi, tutawaheshimu sana. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kuhakikisha kucheza na mchezaji na timu ambayo ni bora katika Tanzania ili tuweze kupata matokeo katika mechi ya kesho.
Kwa upande wake, msemaji wa Yanga Dismas Teni amesema kikosi hicho anaamini kitafanya vyema kwenye mchezo huo na kuomba mashabiki kujitokeza kwa wingi kuishangilia timu hiyo.
Usafiri salama kutoka Mbeya mpaka hapa Iringa. Tumecheza mchezo wa kombe la FA tukapata matokeo, na sasa tunakuja kucheza mchezo wa ligi. Mara nyingine kucheza ugenini unapata shida kidogo, lakini ni utaratibu wa mpira duniani kote, ligi inachezwa nyumbani na ugenini. Kwa hiyo si jambo geni sana kwetu sisi kucheza ugenini. Tumejiandaa kwa sababu tulijua huu mchezo upo kwa mujibu wa ratiba, na tulijua Lipuli wako nyumbani, wana mashabiki wengi, tunaheshimu, tunafahamu ubora wao kwa namna ambavyo wamekuwa wakipata matokeo kwenye michezo ambayo imepita. Lakini mwisho wa siku hii ni ligi. Ligi inakupa matokeo sehemu yoyote kulingana na namna ambavyo umejiandaa. Haijalishi unacheza nyumbani ama unacheza ugenini. Kwa hiyo tuko tayari kwa mchezo na tunaamini kwamba tumekuja hapa, lengo letu ni moja tu, kutafuta matokeo ili tuweze kutengeneza nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi. Ukitizama msimamo wa ligi, timu ambazo ziko juu hazipishani sana. Kwa hiyo tunahitaji kupunguza gap ili kuweza kusogelea nafasi ya sisi kutetea ubingwa. Kucheza na Lipuli ni changamoto kwa sababu Lipuli wamekuwa na matokeo mazuri kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo niseme wazi kwamba tunaheshimu na tunafahamu tunakuja kupambana, tunatakiwa kupambana ili kupata matokeo rahisi. Hautakuwa mchezo rahisi ili kupata matokeo ndani ya dakika 90. Ibrahim Ajib, Haji Mwinyi hawatakuwa sehemu ya kikosi siku ya kesho kwa sababu ya majeraha ambayo wako nayo. Halikadhalika tutaendelea kuwakosa wachezaji ambao wamekuwa na majeruhi kwa muda mrefu kama Sabani Kamusoko, Gerald Ngoma. Kwa hiyo kiujumla matayarisho kwa sisi yamekamilika na nina imani kabisa kwamba mashabiki wa timu yetu wamesafiri kwa wingi kutoka Dar es Salaam kuja kuisupport timu hapa, lengo likiwa moja tu kwamba kuhakikisha tunapata matokeo. Siku zote mimi huwa nasema huwezi kudharau timu kwenye mpira wa miguu. Hakuna timu ambayo imekuja kwenye mashindano au imekuja kwenye ligi kwa ajili ya kupoteza mchezo. Kila timu inaingia uwanjani kwa ajili ya kupambana, kutafuta matokeo. Kwa hiyo hata sisi pia tumekuja hapa kwa lengo hilo pia. Naamini watu wa Iringa watajitokeza kwa wingi. Yanga ina watu wengi hapa. Uwanja pia unaashiria kwamba sisi tuko nyumbani kwa muonekano, kwa hatuna wasiwasi. Nafahamu watu wengi wana kiu ya kuiona Yanga. Mwalimu amenihakikishia kwamba kesho timu yetu itacheza mpira mzuri, tutafute matokeo ndani ya dakika 90.
Naye mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela ameipigia chapuo timu ya Lipuli katika mchezo huo.
Yule ambaye hata kuwepo tutamuona sio mwana Iringa. Kwa hiyo wote nawaomba mjitokeze kesho kuhakikisha Lipuli yetu inashinda na Yanga tunamchapa mbili, anarudi alikotoka ili asitubabaishe, asirudie tena. Na Simba naye akija atachapwa mbili tu katika uwanja wetu huu wa Samora. Kwa hiyo nisimkose hata mmoja. Waambie waalimu, wanafunzi wanaoweza kuingia uwanjani kesho wajitokeze.
Timu ya Yanga imewasili Februari mosi mjini Iringa kwa ajili ya mchezo huo ambao unaileta Yanga kwenye uwanja huo baada ya miaka 16.